Sisi kurudi nyumbani, kufika jioni tu, dogo akalalamika kichwa kinamuuma. Baada ya dogo kulalamika kichwa kinamuuma, kufika usiku dogo akafariki.
Tupo katika ulimwengu uliojaa visa, mikasa, misiba, majonzi na masikitiko. Kutana na simulizi ya kijana Hamisi, kijana mwenye umri wa miaka 19, kijana watatu kuzaliwa katika familia ya watoto 13.
Nimezaliwa katika familia maskini. Pili, sijazaliwa peke yangu, tuko wengi, mama ametuzaa wengi.
Kutokana na ugumu wa maisha waliokuwa nao, kijana Hamisi aliamua kutoka nyumbani na kufunga safari kuelekea katika kijiji jirani ili kuweza kutafuta chochote kitu ambacho kingefanya familia iweze kufurahia. Hamisi pasina kupoteza muda na kuona si vyema kusalia nyumbani, Hamisi alimchukua mdogo wake na kuweza kuianza safari kuelekea katika kijiji jirani ili kuweza kutafuta maisha.
Baada hapo nimemchukua mdogo wangu, tukatoka kijijini kwetu tukaenda kwenye kijiji jirani.
Baada ya kuwasili katika kijiji hicho, alijikuta tu amezamia katika kazi ya uchimbaji makaburi, na huko ndipo palikuwa kuna chanzo ambacho kilipelekea kuweza kumpoteza mdogo wake na chanzo cha matatizo yake aliyokuwa nayo mpaka sasa. Karibu kwenye simulizi uweze kufahamu mambo mengi yanayomhusu kijana huyu.
Nikasikia mguu unauma, mguu wa kushoto. Nikawa nauma wote tumboni humu, sijihisi vizuri, mnawasha, sijui na nini.
Vipi hali kijana?
Ya, poa, niseme niko poa maana bado napumua, ila kiafya mimi si mzima.
Sema. Wako wapi wenyewe wazazi?
Amebaki Kongo.
Ilikuwaje wewe kuja peke yako afu wazazi wabaki kule walipo?
Kufuatana na mazingira jinsi yalivyo. Ndio.
Sawa bwana, nafikiri kunazo taarifa ambazo nilikwenda kuzipata na nafikiri kabla ya kuweza kukufikia na kuweza kufanya interview ulikwenda kunielezea story ya mazingira ambayo yalikukuta mpaka nafikia hatua ukiwa katika hali hii hapa.
Ya, mimi nilikuwa ni mwanafunzi tu, nilikuwa nasoma. Baada ya hapo nimejigundua na kipaji cha muziki. Ila baada ya kukosa support, kuna kazi ambayo nimeingiaga nitafute ili kujitafuta kimaisha. Ndio nilipofikia kipindi mpaka nikapata changamoto hizi. Na mpaka sasa ndio maana niko hapa hivi kwa ajili ya changamoto ninazozipitia.
Sasa nafikiri mbali na masomo hakuna labda kitu chochote ambacho unajishughulisha nacho
Mbali na masomo, kwa kipindi cha nyuma au sasa hivi?
kwa kipindi cha nyuma?
Amna. Baada ya kumaliza masomo na nikakosa kazi, maisha yakawa magumu, nikaingia kwenye kazi ya uchimba kaburi.
Sawa, hapo hapo nafikiri ndiyo chanzo cha wewe kuwepo katika hali hii hapa tunayokuona kwa muda huu. Tunatamani kwanza kufahamu kwamba katika mazingira mpaka ikafikia hatua ukaichukulia kwa uchimbaji wa makaburi ni ajira kwako wewe, ilikuwa ni baada ya wewe kuweza kutafuta kazi na kukosa, au ilitokea kwa sababu ndo hivyo tu maisha lazima ifanyike?
Yametokea kufuatana na maisha jinsi yalivyo magumu. Kuona nimezaliwa katika familia maskini. Pili, sijazaliwa peke yangu, tuko wengi, mama ametuzaa wengi. La kufuatana na maisha hayo, nikaamua kuzamia kwenye kazi hiyo. Baada hapo nimemchukua mdogo wangu, tukatoka kijijini kwetu tukaenda kwenye kijiji jirani. Baada ya kufika pale, watu wakawa wanafariki kama kawaida. Baada ya hapo kukafa kijana fulani hivi. Baada ya kule mimi kufika kule, kwanza nimepata marafiki. Hivyo tukazidi kuishi na marafiki, kijana huyo akafariki. Mimi na mdogo wangu na washikaji wanne tukaenda kuchimba kaburi. Basi kijana akazikwa, mtu mwingine akafariki tena. Tena sisi hao wa sita tukaenda tukaelekea makaburini tukachimba kaburi. Basi kijiji hicho kikatuchukulia kama vile wachimba kaburi. Wakatuona kama vile wafanyakazi, wakatuambia eti wewe na tulipe ili tunachimba makaburi. Mtu akifa tunaendelea hivyo hivyo kuchimba makaburi, tunalipwa. Kwa kaburi moja tulikuwa tukipewa tu shilingi 2000. Baada ya hapo mama mwingine akafariki, tukaenda kama kawaida kwenye kazi ya uchimba kaburi tu. Tulipofika kule tukachimba kaburi. Baada ya kufika kama mita moja hivi, tukaanza kuona kama mambo fulani kwenye ile kaburi.
Sijui vimanguo, mifupa, nywele na kucha. Tukavitoa, tukavihifadhi sehemu, tukazika sehemu nyingine. Tukachimba. Baada ya kumaliza kuchimba tukarudi nyumbani.
Hapo ukiwa na mdogo wako.
Mimi na mdogo wangu na washikaji wanne. Sisi kurudi nyumbani, kufika jioni tu dogo akalalamika kichwa kinamuuma. Baada ya dogo kulalamika kichwa kinamuuma, kufika usiku dogo akafariki. Basi dogo akazikwa, nikabaki peke yangu. Nikaona siwezi nikarudi nyumbani maana maisha bado magumu, nikiwaza maisha ya nyumbani nikirudi nyumbani, hata nyumbani kwenye nikirudi ni kama vile kuongeza gharama juu ya nyingine. Nimekaa tu pale tu, ikapita siku mbili tena, kijana mwingine akalalamika hivyo hivyo kichwa. Baadhi ya wale marafiki wanne.
Yaani waliokuwa wanalalamika kichwa na yule ambaye alifariki alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye timu yako ya uchimbaji wa makaburi.
Ya, maana tulikuwa kama kundi la watu sita, mimi na mdogo wangu na washikaji wanne. Baada ya dogo kufariki tukabaki watano. Imepita siku mbili tu, mwingine mwenzetu naye akalalamika kichwa, hakulala siku mbili naye akaondoka. Tukabaki wanne. Basi tukakaa sisi walobaki, tukakazana na maombi, hatukujua madogo anaenda kisa nini. Ila tu mafikirio ameenda labda watu wanatuonea wivu kwenye kazi ya uchimba kaburi, sisi tunapewa hela, sijui nini. Hatukuwahi kuelewa mapema kama ni kitu gani ambacho kinatokea. Tukaendelea na maisha. Baada ya miezi mitatu tena mbeleni, tena tukazamia kwenye kazi ile ile, kuona maisha ni magumu na ile ikawa kama kazi. Yaani kijiji ambacho tulikuwa tukiishi, maana kauli moja kusema eti mjini cha bure ni salamu na pale ni ugenini. Tukaendelea na maisha hayo ya uchimba kaburi. Tukaanza kama kawaida, mtu akifariki tunaenda tunachimba kaburi tunalipiwa hela.
Labda nikukatie kauli kwanza kabisa. Katika hali ya uchimbaji wa makaburi unasema kwamba kaburi moja mlikuwa mnalipwa shilingi 2000.
Ndio.
Na mpo watu sita.
Ndio.
Ilikuwa kwa siku mnachimba kaburi ngapi?
Yaani ni kufuatana jinsi watu wanakufa. Kuna watu ambao wanafariki, familia yenyewe inaenda ikachimba. Na kuna watu wengine wakifariki wakiona familia haitochimba wala vijana, wakisema hawaendagi msibani hao, wanajisikia sijui na nini, wanakuja wanatuchukua sisi. Hela ambazo tunapata hatutogawa siku hiyo hiyo, tunahifadhi. Tukiona imeshafika hela kubwa, tukigawa hapa kila mtu atarizika. Utakuta tunagawa kila mtu anapata ka shilingi 5,000. Hapo unakaa vile umeridhika kidogo. Ndio tunagawa hela sasa.
Labda katika hali yenyewe ili ifikie hatua mpaka mnagawa shilingi 5,000 5,000, ilikuwa kwa labda kwa muda gani hivi, inachukua siku ngapi?
Yaani ni kufuatana na vipindi. Maana kuna vipindi ambavyo watu wanafariki sana na vipindi vingine watu hawafariki sana. Yaani kufuatana na mazingira sasa jinsi yalivyo.
Sasa baada ya nyie wewe na mdogo wako kuweza kuzamia katika kijiji kingine, na ndipo mkaona kwamba ni bora tuhusike katika sekta ya uchimbaji makaburi, na ikafikia hatua tayari umekwisha kumpoteza mdogo wako na mwingine pia kapotea, mwingine kapotea, mmebaki watatu kati ya watu sita, si ndio?
Nimebaki wanne hapo.
Wanne. Sawa, katika harakati na vile ambavyo tayari mnaona kwamba watu wanafariki, lakini mlikuwa hamjajua kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kinapelekea wao kufariki. Mlikuwa mnachukulia labda pengine ni magonjwa tu kawaida, ikafikia hatua na nyie mkiwepo mmepoa kwa muda. Ina maana mlipoa kwa sababu watu walikuwa wafariki, au ilionekana kwamba mpoe tu kwa sababu ndio hivyo?
Yaani lile jambo la wale madogo kupotea limetuogopesha kwanza na tukatetemeka. Tukafikiria labda watu hao wanatuonea wivu, maana mtu hapendwi na wote na hachukiwi na wote. Tukaona labda maneno ya watu na watu wengine wanaingilia kati kwa wale madogo kwa sababu ya kazi tunayo, tunapata hela sijui nini. Tukaogopa kwanza, na ndio maana tumesimama kwanza.
Sawa. Mlisimama kwa muda gani mpaka tena kurudi tena kwenye game?
Miezi mitatu tu.
Ndio mlisimama.
Ndio.
Katika harakati za vile tayari mmesimama, hakuna namna labda mlipotezana kati ya wale wanne ambao mlikuwa mmebaki, au kuna namna labda mliongeza watu wengine ili timu iweze kuwa kubwa na kuendelea kufanya kazi kama zamani?
Na tumeungana sisi wanne tu na tukaendelea na kazi.
Sawa. Baada ya kuendelea pale tayari mmesimama kwa muda, mkaendelea pia, ilikuwaje?
Tumepambana na kazi tu Ila kufika mbele tena changamoto zikatokea kama zile za mbele. Tukawa tena tunachimba kaburi nyingine. Mimi ndo nilikuwa ndani nikichimba. Pembezoni nikaona tena mambo kama yale yale ya mbele tena, nikawaita washikaji nikawaambia bwana, tayari nimeshampoteza mdogo wangu na rafiki juu, tena mambo yale yale yanatokea kwenye kaburi hili. Kwa hiyo mimi naona tusiendelee kuchimba, tutoke hapa tutafute sehemu nyingine. Washikaji wakawa wabishi, wakasema hamna, tutoe tu tuhifadhi sehemu nyingine. Wakaja pale na wao kushika mifupa, sijui mbao na vitu vingine ambavyo vinabaki, wakavihifadhi sehemu nyingine. Hapo hapo kwa makaburini, mwenzetu mwingine hapo hapo akajikwaa na kuanguka na kufariki.
Labda kutokana na story yenyewe, baada ya nyie kuona kwamba tayari kila mkifanya hivi kwa bado tu hamjashtuka kwamba labda pengine tunapovifanya au vitu ambavyo tunakutana navyo inaweza kuwa ni sababu ya kupoteza uhai wa watu wengine,
Bado
bado hamjashtuka.
maana si unajua mtu kama yuko kwenye kazi fulani huwaga afikiri kama kazi ile italeta madhara, maana mawazo yote huwaga tu kwa walimwengu tu, labda walimwengu ndo wanatumika haya sijui na nini ya. Na tulikuwa bado kupata na akili ya kusema eti ni kazi yetu ndio inaleta changamoto, hizo akili hazikutujia mapema.
Yaani kwa sababu mlikuwa bado mna umri mdogo labda.
Pengine anaweza ikawa hivyo,
Baada ya mkiwa tu makaburini, upo ndani kule, unaona kama kuna namna ambayo huielewi, ukawaambia mashikaji, bwana, huku naona kama kuna vitu ambavyo sivielewi huku. Mimi naona kama tayari tena kuna vitu vingine tumekutana navyo kama tulivyokutana navyo mwanzo. Wadau wakasema kwamba bwana, tuweke pembeni, tuendelee kufanya. Imefikia hatua mpaka inafikia rafiki yako anajikwaa na kufariki. Ilikuwa tayari imekwisha kumaliza mazishi au ilikuwa bado hata mtu ambaye mnamchimbia ili kumhifadhi alikuwa bado hata hajafikishwa mwili wake?
yani ilikuwa bado, maana tukichimba kaburi, tukimaliza kuchimba, mmoja anabaki pale akichunga shimo, wengine wanarudi nyumbani wanaleta taarifa tumeshamaliza. Sasa baada ya kumaliza tukiwa njiani tunarudi, jamaa kajikwaa na kufariki hapo hapo.
Ikawa msiba juu ya msiba.
Ndio
Baada ya kufariki ilikuwaje pale? Tayari rafiki ambaye alikuwa mkondo kutoa taarifa kwamba tayari kule bwana makao yake ya milele ya mtu alikwenda kutuacha tayari tumeyaweka sawa, kwa hiyo tuendeni tukamhifadhi. Tayari mtu ambaye alikuwa kutoa taarifa naye pia akafariki. Labda ilikuwa inatafsiriwa vipi katika maeneo ambayo mlikuwa mnaishi, kwa sababu mnafahamika kwamba nyinyi ndio wachimba makaburi, lakini katika timu yenu watu wanapotea pasipo misingi isiyokuwa salama. Hakuna namna labda wanakijiji walishtuka labda kuwaambia baadhi ya maneno hivi?
kustuka ni lazima, na wamestuka sana, maana kuona tayari dogo amepotea na marafiki wawili wameshapotea. Maswali yalikuwa mengi, sijui labda mmeiba vya watu, mnachukua wake za watu, sijui na nini. Maswali yakawa mengi ya mpaka akili zikachanganyikiwa, kutokujielewa wenyewe, hatujui tumekula cha nani. Baada ya hapo ndo akili zikaanza rudi taratibu, tukaendelea tu hivyo na maisha. Kukapita kama wiki tu hivyo, tayari tumekuwa tumeshabaki watatu. Kapita kama wiki, jamaa mwingine akapotea. Yani baada ya jamaa kupotea, mimi nimestuka sana tu
Sasa mmebaki wawili sasa.
ya, tukabaki wawili. Baada ya kubaki wawili, mimi nikamwambia mshikaji, hapa maisha yanakuwa magumu, sijui ni kijiji chenu au vipi. Basi mimi nafunga safari narudi nyumbani kwanza. Nilipofika nyumbani tu, kabla sijafika nyumbani, nipo njiani, nikajihisi mwili sijioni vizuri hata na mimi, kichwa kuuma, sijui nini. Hapo hapo tu njiani tu nikasikia mguu unauma, mguu wa kushoto, nikaona mote tumboni humu, sijihisi vizuri, mnawasha sijui na nini. Nilipofika nyumbani tu na mguu kavimba. Baada hapo madonda yakanitoka tumboni, kwenda hospitalini kutibiwa, Mungu hakutaka nipone. Baada hapo tukarudi nyumbani, hospitalini wakasema rudi na nyumbani tu mkasubiri kifo. Basi nikakaa hapo, mama hakukata tamaa, ameuza mavazi, vitu vya ndani ili nitibiwe. Tukaenda kwa waganga wa asili kufuatana na kazi ambayo wameenda ingia, kazi waliofanya ndio imesababisha yote. Wameng'oa watu ambao wameshafariki, mifupa wanahifadhi sijui na nini, mambo kama hayo hivyo, yani kama ya giza giza.
Labda nisikukate pia. Labda kuna namna pale ambapo mlikuwa mkichimba, Labda mnakuta kule tayari kuna mwili tayari umekwisha kuhifadhiwa. Nyie mlikuwa mnaipeleka wapi au mlikuwa mnaifanya vipi?
Yaani tunatoa tunahifadhi sehemu nyingine.
Salama, hakuna namna labda mnaacha vitu vya watu tena nje usije juu.
Na mkitoa ni lazima tu vimoja vitaanguka, sio kuweka vyote. Vikianguka na mnawaya kazi, mnaviacha hapo hapo, mnazika mlivyovipata tu, vingine mnaviacha hapo, mnawaya kazi. Mkimaliza kazi tena mnarudi chapo nyumbani.
Baada ya mdogo wako kupotea, wewe wazazi hakuna namna labda walikuambia kwamba bwana inatakiwa labda kuna namna ufanye kwanza urudi nyumbani hivi, au hata wazazi walikuwa hawajashtuka kwamba labda pengine ndio hivyo?
Wazazi ni lazima kustuka na wamesema hiyo, maana kule ni ugenini. Kufika ugenini tu bado na mwezi mmoja tu dogo kafariki bila kuumwa. Ila nimetoa tu maelezo tu nikawaelewesha, mama, mimi hata nikirudi huko hakuna faida yoyote mimi kurudi huko, na huku tayari nimeshapata kazi. Nikirudi huko nikiona wadogo zangu jinsi wanavyozidi kuteseka na maisha kuwa magumu, muda wote nitakaa nikilia, nikimfikiria baba ameshapotea, ni mawazo kibao tu. Bora mniache nikae huku tu nipambane na kazi, nitakapopata mafanikio basi hapo nitarudi. Ya, ila nikakaa hivyo. Baada ya kuona matatizo yanazidi, kuona hapa hakuna kazi yoyote ile ya kufeti, nibaki nikikaa hapa hapo, nikaamua tu kurudi nyumbani. Na changamoto zikanianzia pale pale njiani mpaka nilipofika nyumbani, na mpaka sasa na changamoto hizo.
Kwa katika kundi la watu sita, wawili ndio wapo hai.
Yaani sijui kama rafiki kule nyuma amefariki au vipi, maana mimi sina simu na yeye hana simu eti tunawasiliana. Kama mshikaji amefariki au hajafariki sijui. Yaani hata naye pia hana hata taarifa kama kuna mimi changamoto zimenitokea au vipi, hata taarifa hana.
Labda katika hali ya kuzunguka zunguka hapa na pale katika kutafuta suluhu ya ugonjwa wako ambao unakusumbua kwa kipindi hiki, labda tayari umekwisha kujua sababu ni ipi
Ya, sababu imeshajulikana na sababu msingi ambao wanaiongelea waganga wa kienyeji, yani chanzo cha magonjwa yangu yani ni wale watu ambao tumewatoa sehemu ambao wameshawekwa na kuwahifadhi sehemu nyingine. Hiyo ndio sababu msingi ambayo yameleta changamoto zote, na hakuna namna ya kutoa tena yale miili kuyarudisha sehemu husika, maana tayari kumeshazikwa watu wengine. Ya, basi hapo nimeendelea tu hapo. Baada ya mama kuuza vitu vya ndani, mavazi nini, ili nipate matibabu.
ili upate matibabu.
Nimepata matibabu, ila hela yale ya malipo ndo amekosa. Hela ambayo ameipata kwa kuuza vitu zilikuwa hela tu ambazo ametoa kwa vipimo ili yajulikane changamoto zinasababishwa na kitu gani. Hela ya malipo ikakosekana. Baada hapo nimetibiwa nikiwa na imani eti mama na hela atalipa. Nikatibiwa, nikawa kwa afadhali. Baada hapo mganga ameanza kudai hela yake. Baada ya hela kukosekana, kumepita kama wiki mbili tu nikawa kwa afadhali tu. Baada hapo tena magonjwa mganga kayarudisha yote, na mpaka sasa hivi, na ndio maana niko hapa ukosa hela, na ndio maana magonjwa yamenirudia tena.
Kuna namna kama mgongoni kama unaungua ungua hivi kama ngozi ndani hivyo tena, hii ni kutokana na magonjwa yenyewe au inakuwaje?
Ndio,
Mpaka inafikia hatua unakuwa kama mtu umeungua hivi, unakuwa unajisikiaje? Labda
yani anauma na anawasha sana tu, yani ndio hivyo tu, sikilia tu story kwa mwenzio, ila ni changamoto kubwa ambazo nazipitia, maana hata kutembea vigumu, kulala vigumu, kula yenyewe ya shida, kukaa vigumu, yani ndio hivyo tu.
kila kitu ni shida.
Ya,
Bwana mtazamaji wa Sadi TV, bwana ni story inayomhusu kijana ambaye alikuwa anajihusisha na masuala ya uchimbaji wa makaburi. Bwana, kuna visanga vingi, ni visanga ambavyo vimekwenda kumkumba akiwa katika harakati za uchimbaji, na yote ni kutokana na ugumu wa maisha. Nakuambia kuna namna ugumu wa maisha unatufanya tuingie katika sehemu zinazotuletea matatizo, lakini katika harakati za kujitafuta huwezi kujua kwamba ninapokwenda labda ni nini, lakini kikubwa kila mmoja anajua kabisa kwamba nikifanya kitu hichi lazima nitapata faida. Huwezi kufikiria hasara hata siku moja. Kwa hiyo kilichomkuta ndugu yetu ambaye tupo naye kupitia Sadi TV kwa kipindi hiki ni hilo ambalo lilitokea baada ya kuweza kufanya kazi ya uchimbaji makaburi na kuweza kukutana na visanga vingi, maajabu mengi, vitu vya kushangaza kwenye makaburi. Kwa upande wako, kipindi mnakutana kutana na vile vitu, hakuna hata hali ya uoga ambayo ilikuwa inakuingia kusema da, bora tu niache kwanza?
hamna, hakuna, maana nilichukulia kama kazi.
Si unajua maskini akishapata sehemu ambayo anapata 100 kwa siku huwaga anaishikilia sana. Kaangalia kwa hali yangu ya umaskini na hali ya nyumbani, kuna hata niache nikiona uoga ni kama vile kuzidi kuwatesa wazazi nyumbani na watoto wetu. Nikaona bora nipambane hivyo hivyo tu kwa visanga, kwa nini? Nikaona nipambane tu.
Kwa bei ambayo ulikuwa umejiwekea, mbona ilikuwa ni ndogo sana, na nikipiga hesabu za haraka haraka ni kwamba hata haikidhi hata matumizi ya mtu kwa siku, kwamba moja tu kwa shilingi 2000 au 2000 ilikuwa na thamani sana.
Yaani kufuatana na matumizi kama ya chakula, mkitumika kazi hiyo, mnakula pale pale msibani tu. Baada ya hapo mambo mengine mnavunga. Si unaona tuna marafiki tayari, maana marafiki wale walikuwa ni wenyeji wa sehemu. Ya, kuna siku tunakula kwa marafiki, tukikosa tunakata hata 500 tu, wakati wa mapokezi wa kugawa hela wanatukata, tunatumia vitu kama hivyo. Basi tumeona kazi yenyewe kwanza ya uchimba kaburi sio kazi eti tumeenda eti tuwe wachimba kaburi, hamna. Ila tulikuwa kama wasaidizi tu, ila wenyeji wenyewe pale kufuatana na maisha jinsi yalivyokuwaga magumu, wenyewe wakaona hamna, bora tu tunawalipa, maana mnapitia maisha magumu sana. Ila tulikuwaga tukijitolea wenyewe, sisi tutachimba makaburi, msiba ukija tunawasaidia kuchimba kaburi. Ila kufuatana na maisha jinsi yalivyo magumu, wakaona huruma, wakaona hamna tu tunawapa hata 2000 ili iwe inawasaidia hata kwa sabuni nini. Tukaona washikaji wenyewe wa pale nao hawana makazi nini, tukawashirikisha nao, tukaungana mkono na tukaanza kazi hiyo.
Bwana, ni story ndefu. Nafikiri mpaka sasa hivi labda unaweza ukawa na ombi gani kwa wadau wanaokutazama kupitia Sadi TV? Maana imani itatazamwa na watu wengi sana na wadau wengi sana, kwa sababu baada ya mimi kuweza kuipata story sikutamani niendelee kujua mwenyewe, nitamani tushare watu wengi sana na wadau wanaopenda na kuifuatilia Sadi TV, kwa sababu story yenyewe inahuzunisha na story inasikitisha sana. Kwa hiyo tunatamani uweze kuzungumza kwamba ungehitaji wadau wa Sadi TV wakusaidie kitu gani ili uweze kukusaidia pia hata kwa matibabu nini na nini.
Yaani ombi langu kwa wanaonisikiliza ni kuomba tu msaada. Mimi ninachotaka tu nirudi kwenye uzima wangu, ndio ombi langu. Kinachosababisha mpaka kwa sasa na changamoto hizi, kisa ni umaskini, kukosa hela za kutibiwa. Nimetibiwa na nikapona, ila aliyenitibu tena akarudisha ugonjwa. Kisa 500,000 tu akanirudishia ugonjwa. Ombi langu tu ni msaada kwa yule ambaye ananisikiliza na aliyeguswa na magonjwa yangu, yule ambaye ana huruma, mtu wa Mungu, sijui hata watu wa familia wengine ambao wako mbali hawajui kama mimi naumwa, wakipata taarifa hii, naomba tu msaada wao tu wanisaidie ili nipate matibabu.
Bana, ni ombi la msaada kutoka kwa mdau ambaye anasumbuliwa na magonjwa ambayo yanatokana na harakati za kujitafuta kimaisha. Anaomba msaada wako wewe ambao unatazama kupitia Sadi TV ili uweze kumsaidia katika matibabu ili kuweza kuiweka afya yake ya mwili kuwa salama kama zamani. Sasa hivi miguu inamsumbua, lakini pia kuna baadhi ya maeneo ya mwili kama mgongoni kuna sehemu kama kaungua fulani hivi, lakini inatokana na ugonjwa ambao unamsumbua. Lakini kama alivyoweza kuzungumza hapa kwamba ugonjwa huu kwa kipindi cha nyuma ulikuwa tayari umekwenda kupata tiba, lakini baada ya kuona kwamba katika harakati za malipo ni kama kidogo kuna namna kutokana na ugumu wa maisha, basi ugonjwa pia ulirejeshwa tena katika mwili wake na mpaka sasa ndo unamsumbua. Kwa hiyo kwa pamoja tuungane na uwe na moyo wa huruma kuweza kufanya kitu ambacho kijana wetu kitamfanya aweze kuwa na afya njema, awe na hali ya usalama, kwa sababu kwa namna anavyozungumza kwamba kukaa ni shida, kulala shida, lakini pia kutembea ni shida. Kwa hivyo tunaomba moyo wako wa huruma na mkono wako usiwe mfupi, uwe mrefu, ili uweze kutoa chochote ulichonacho kwa kijana wetu hapa ili kiweze kumsaidia kwa matibabu. Labda tusizungumze mambo mengi sana kwa sababu umekwenda kutupa story yako ya maisha, namna unavyopitia. Ningeomba basi pia kwa kuaga wadau wanaokufuatilia kupitia Sadi TV,
Hapo bado sijakuelewa vizuri.
uweze kuaga wadau wote wanaokutazama.
Kuaga. Ya, mimi kwa sina neno, ila tu cha kwanza nitoe shukrani kwa mtangazaji wewe uliokuja kunihoji hapa.
Maana naweza nikapata amani na kupata uponyaji kupitia wewe. Yeah.
Hicho tu.
Hicho tu. Na nawasalimu wote tu wanaonisikiliza na wanaowafuatilia nyinyi. Naomba wazidi kuwa pamoja nanyi na Mungu azidi kuwajalia, maana nyinyi mnachangiza baadhi ya msaada kwa changamoto zinazowapitia watu. Yaani wanapitia mambo mengi na wanapata msaada kupitia nyinyi. Ya ndio hivyo.
Kuwa na imani, pengine Mungu atajibu maombi yako.
Ya nashukuru.
Ila wewe mtu wa dini,
Mimi ndio.
kwenye maombi unafika?
Yaani kufuatana na changamoto hizi ndo zilizotuma mimi kwa sasa sifiki, maana siwezi kutembea. Ila kipindi cha nyuma ya mimi nilikuwa naomba sana tu.
Sasa bwana, ni kijana jina wakumbushe pia.
Hamisi.
Bwana, tulikuwa na Hamisi kwenye story ya maisha. Inasikitisha, inahuzunisha. Kwa cha kufanya ni wewe kuweza kuwa na mkono mrefu na usiufupishe ili kuweza kumpatia amani ya mwili, usalama katika mwili wake. Bwana, ni East African Boy Chocho Brown akishua zela mipasho zela maelekezo. Nyuma ya kamera yupo director Clever Photos. Bwana, ukihitaji photo kali bwana mcheki jamaa hapo. Lakini pia shout out nyingi sana ziweze kumfikia Ebunga Lolacha K9D. Bwana, ni mchizi ambaye namuelewa kweli kweli, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana taarifa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.